Siku chache zimepita tangu msanii wa hip hop kutoka nchini Tanzania, hapa namzungumzia Nay wa Mitego, Nay the True Boys, kwa mujibu wa akaunti yake ya Instagram, ameweza kuachia ngoma yake mpya ambayo aliahidi kwamba itakuja kuzima trending zote ambazo kwa sasa wasanii wanashindania. Tunafahamu kwamba Juma Jux yupo na ngoma yake mpya, lakini pia Alikiba na Marioo, Rayvanny na baadhi ya wasanii ambao kwa sasa huu mwezi wa saba ni kama wanakompiti sana ama wanashindana sana na issue nzima ya trending pale YouTube. Sasa Nay wa Mitego aliahidi kwamba atakuja kuzima hizi trendi zote ambazo kwa sasa wasanii wanashindania, ambapo aliahidi kwamba siku ya Jumatano ya mwezi huu wa saba ambayo ni tarehe 26 kwamba atahutubia taifa na hotuba yake itahusu namna ambavyo pia atachambua serikali inavyofanya kazi, lakini pia mfumo mzima wa maisha ambavyo kwa sasa unafanyika. Sasa na kweli siku ya tarehe 26 ambayo ilikuwa ni Jumatano ya mwezi wa saba ya mwaka 2023 aliweza kuachia ngoma yake mpya ambayo ilifahamika kwa jina la Amkeni. Sasa maudhui ya hii ngoma ukisikiliza, japo video hajasema kitu chochote ambacho maybe kina kama ukakasi fulani hivi, lakini audio, maudhui ya audio ya hii ngoma ni kwamba Nay wa Mitego anasikika akikosoa namna ambavyo pia serikali inafanya kazi. Kwa mfano ukisikiliza tu beti wa kwanza anazungumzia namna ambavyo pia serikali ipo na swala zima la bandari, ambapo pia mpaka anasika anasema Mwenyezi Mungu ndiyo kila kitu huruhusu kwa mapenzi, lakini kama inampendeza pia hata hawa viongozi waliopo inawezekana pia anaweza kachukua baadhi yao kulingana na namna ambavyo pia sasa hivi maisha au mfumo wa maisha umekuja kuwa mgumu sana. Ngoma hii ya Amkeni ukisikiliza ni ina takriban dakika 5 na sekunde kadhaa. Mistari yote ambayo Nay wa Mitego ameweza kurap kwenye hii ngoma ya Amkeni ni inahusu namna ambavyo pia ni kama yani inahusu tu kukosoa na kuzungumzia jamii kwa upande wa serikali inavyofanya kazi, lakini pia baadhi ya wananchi ambavyo wanaumia na mfumo wa maisha ambavyo kwa sasa upo. Na mwishoni kabisa au katikati mwa hii ngoma ya Amkeni, jamaa anasikika akieleza kwamba zamani, yani miaka miwili ambayo imepita nyuma, tuliweza, yani wananchi waliweza kuishi kwa nguvu ya buku, kwamba buku anaweza kanunua labda nusu ya kilo mchele, au hiyo buku akanunua unga na kala kabisa familia ikashiba. Lakini miaka miwili tu sasa hivi ni kama huo mfumo umekuja kuwa mgumu, kwamba buku inaukataa kwenye kununua labda nusu ya mchele ama hiyo buku ununue kilo ya unga. Sasa ngoma ukisikiliza ni kama maudhui fulani hivi pia inazungumzia swala zima la kuikosoa serikali, lakini pia anazungumzia namna ambavyo wananchi wanaishi kwa sasa ama namna ambavyo pia kwa sasa wananchi wanapitia maisha magumu. Sasa saa chache, yani siku moja na saa kadhaa baada ya kuachia hiyo ngoma siku ya Alhamisi, kwenye Insta story yake pia ameshare ujumbe ambao unamtaka aweze kufika ofisi za BASATA, ambapo aliandika kuwa nimepokea barua ya wito leo asubuhi kutoka Baraza la Sanaa Tanzania, akaweka pale hashtag BASATA, ikinihitaji kufika ofisi zao za BASATA leo saa 4 asubuhi. Issue ni wimbo wangu wa Amkeni, lakini nimeshindwa kufika leo cause nipo safarini, ila mwanasheria wangu ameshafanya mawasiliano nao kuomba siku nyingine. Kwa hiyo inaonyesha kwamba tayari namna ambavyo pia maudhui ya hii ngoma ambavyo Nay wa Mitego ameelezea ama namna ambavyo amerapu kwamba ni kama yameleta ukakasi hivyo, BASATA ambao wanasimamia maudhui mazima ya audio lakini pia video ni kama wameona hayafai zaidi yakaendelea kuhusika kwenye jamii. Japo hajulikani kwamba ni kitu gani ambacho pia Nay wameweza kumwitia BASATA, hajasema kwamba ni kitu gani, lakini inavyoonekana kwamba tayari BASATA wanamhitaji Nay wa Mitego. Na siku zote Baraza la Sanaa mara nyingi sana huwa linasimamia maudhui ya audio, yani kwamba inabidi yasilete ukakasi wowote kwenye jamii. Kwa hiyo tusubiri kuona labda huenda kweli ikawa labda ngoma ni kuibadilisha ama labda atoe baadhi ya mistari au labda ngoma ni kuishusha kwenye majukwaa ya mziki. Itajulikana pale ambapo pia Nay wa Mitego atakuwa ameshafika pale BASATA. Na ikumbuke kwamba hii sio mara yake ya kwanza Nay kuitwa pale BASATA, imekuwa ni mfululizo sana, inawezekana labda kwa mwaka hata mara tatu, na hii ni kutokana na namna ambavyo pia Jamaa amekuwa akiachia ngoma zake za jamii, hasa kuisemea jamii kwa ajili ya namna ambavyo pia serikali inabidi ichukue hatua zaidi kwa ajili ya wananchi wa Tanzania. Lakini pia baada ya kuachia hiyo Insta story, baadaye pia aliweza kujibu namna ambavyo kwamba kwa nini kwa sasa ngoma yake haijaingia kwenye trending, kwa sababu aliahidi kwamba ngoma yake lazima itaingia kwenye trending, ambapo kwenye Insta story yake aliandika na kusema kuwa kuna watu wanachezea YouTube channel yangu, ndo maana wimbo wa Amkeni haujaingia trending mpaka sasa, but mtu wangu wa IT ilo swala analishughulikia. Kwa hiyo pia ni kama akajibu pia kujitetea kwamba ngoma yake haijafika trending kwa sababu kuna baadhi ya watu inasemekana kwamba tayari wanachezea platform yake ama jukwaa lake la mziki pale YouTube. Na mpaka sasa tunavyozungumza, hii ngoma imetazamwa na watu takribani 450,000, ikiwa na siku 2 na saa chache tangu kutoka kwa ngoma hiyo. Lakini pia kwenye baadhi ya comment ambazo watu wengi sana kama wameonekana kushtuka baada ya kuona kile ambacho pia Nay amekishare. Nimeona pia baadhi ya washikaji ambao wamesema kwamba yani kama wanaumia kuona kwa nini BASATA wamekuwa jamaa wakimsakama sana anapoachia ngoma za kuisemea jamii. Kuna jamaa mmoja akasema kwamba BASATA wanashindwa kuzuia nyimbo za kina Mondi zenye matusi, wanapambana na wasemaji wa jamii da, ila BASATA hawajitambui. Sasa Nay kawakosea nini au wimbo una shida gani? Hii tu ni moja pia kati ya comment ambayo nimeona kama ni shabiki ambaye kama imemgusa sana kuona Nay akiitwa Baraza la Sanaa. But anyway, acha tusubiri kuona kwamba je, itakuwaje, itakuwa ni ngoma kuishusha ama labda kubadilisha baadhi ya mistari. Cha msingi hakikisha kwamba unaenda kuwa nasi hapa Nje ya Box TV, lakini pia kisha una subscribe ili kupata taarifa zote ambazo tunakufahamisha zaidi. Asante kama pia uko nasi pale Instagram na Twitter kama Nje ya Box TV. Mimi naitwa Jinainai.